Lakini moja ya vitu ambavyo nawaomba ndugu zangu, swala la elimu. Kiongozi wa kimila wa vijana, najua leo nazungumza na vijana ambao miongoni mwao wapo vijana ambao ni magraduate katika nchi hii, wapo wilaya ya Siha, wapo katika kata hii ya Rokolini, wapo katika kata mbalimbali katika wilaya hii ya Siha. Ndugu zangu, misingi ya maisha, misingi ya maendeleo yetu ni elimu. Ninaomba sana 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 ndugu zangu, tuwapeleke watoto shule. Tutumie fursa hii kuhakikisha kwamba kila nyumba ya mtu wa Siha, kila familia kuna graduate wa chuo kikuu ambao anatoka katika familia zetu, ili waweze kutusaidia kuhakikisha kwamba nchi yetu na maeneo yetu yanakuwa na watu wasomi ambao wanaweza wakajenga misingi, mwelekeo mzuri wa elimu. Ninachoomba sana katika hili, hasa vijana na Laigwanani, ninakuomba katika hili, mnapokutana kwenye vikao vyenu, zungumzeni swala la elimu. Hilo ni jambo la msingi sana ambalo ninaomba sana ndugu zangu. Lakini nitumie nafasi hii kumshukuru Rais kuhusu swala la Ngorongoro.
Lakini maboma kama haya yataendelea pia kumsaidia.
Swala la Ngorongoro ni moja ya vitu ambavyo mimi inawezekana ni mtu mdogo sana kwa sababu ya nafasi iliyonayo ya mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi wilaya ya Siha.
Mtoto
Lakini siku aliposimama rais akamtuma Waziri Lukuvi, akamtuma kiongozi wetu naye mheshimu sana Profesa Kabudi, kuwatuma kwenda kuzungumza na watu wa Ngorongoro.
mkono, madiwani wekeni mkono, tumalizie wananchi waweze kupata huduma.
Nimeona watu wale wa Ngorongoro wamekaa siku karibia 4-5 wanalia machozi wakiomba serikali iweze kuangalia maeneo yao ya asili. Binafsi, siku rais alipofanya maamuzi akawatuma viongozi na mawaziri wale, kwa kweli nikamshukuru Mungu. Kwa nini rais amefanya jambo jema ambalo linatunza utu na heshima ya jamii yetu. Na ninaomba viongozi wa kimila kwa hili ambalo amelifanya rais, na ndugu zangu jamii ambao tuko hapa, naomba tutambue hiyo ni thamani kubwa sana ambayo rais amefanya kwetu. Na serikali ya awamu ya sita imefanya kazi kubwa sana, na leo watu wa Ngorongoro wanafurahi, wanafanya kila aina ya majukumu kama tunavyofanya watu wa Siha. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuendelea kumshukuru rais, na Mungu aendelee kumpa afya njema, aendelee kumpa maono, aweze kuendelea kuliongoza taifa letu. Na ndugu zangu, tunajua tunaenda kwenye uchaguzi. Katika uchaguzi tunaoenda, swala la rais hatulijadili. Na ninaomba ndugu zangu wa Siha, swala la Rais Samia kwa kazi ambazo anafanya katika nchi hii na katika wilaya ya Siha na maeneo yetu ya jamii ya Wamasai, na kwa ile alilolifanya katika Ngorongoro, katika wilaya ya Ngorongoro, ndugu zangu, inatosha kumuunga mkono 2020-2025. Naomba hili, naomba tulipokee viongozi wangu. Na ninaomba sana katika hili, kuna swala la uchaguzi ambalo linazungumza. Tuko kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini tupo kwenye uchaguzi mkuu ambao huko tunaelekea sio mbali sana. Ndugu zangu, nendeni mkawachague viongozi wazuri. Wachagueni viongozi wanaowapenda. Wachagueni vijana, watu ambao wanajua kuwajali. Chagueni watu ambao wanapambana na shida zenu. Tafuteni watu ambao wanajali utu na heshima yenu. Nendeni mkawachagua watu ambao ni waadilifu, watu ambao hawatumii nafasi yao kujinufaisha. Ninaomba ndugu zangu kwenye serikali za mitaa, wapo viongozi ambao wataenda kuingia kwenye mchakato baadaye. Naombeni wananchi, jamii yangu hii ya watu wa Siha, naombeni twendeni tukafanye maamuzi sahihi kuwapata viongozi ambao watatusaidia kwa miaka 5. Nendeni, na hata vijana nitumie fursa hii. Vijana nendeni mkashiriki kwenye uchaguzi. Msilalamike ya kwamba mbona wazee ndio wanapata fursa ya kuwa viongozi. Na ninamshukuru sana diwani, kuna jambo moja amelisema, amesema nendeni mkajisajili kwenye mifumo ya chama chetu, kuna usajili wa sasa. Nyie vijana tumieni fursa hii kujisajili ili mpate nafasi ya kwenda kuwateua, kuwachagua viongozi ambao wanastahili. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, naomba nizungumze kwa Kimasai. Ni jambo jema sana. Nimesema nisema haya mbele ya hao watu.
Wajua kwamba wewe ni mtu wa maana sana. Wewe ni kijana lakini mambo yako ni makubwa mno. Na ninakuombea Mungu aendelee kukupa baraka. Mungu aendelee kukusimamisha. Endelea kuwatunza vijana wenzako. Endelea kuwasimamia katika misingi ya mila na desturi katika nchi hii. Na ninaomba endelea kuwa na upendo na mshikamano na hao watu. Ukifanya hivyo Mungu ataendelea kukubariki. Kuna mambo makubwa nimejifunza kwako. Nimesema nikuambie, nisikuambie ni tukiwa wawili, niseme mbele ya hao watu ili ujue kwamba ninachokisema namaanisha sana. Kwa naomba sana Mungu akubariki, nawashukuru sana, Mungu awabariki na nawatakia kila la heri. Asanteni sana.